Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au aini hasid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia uhai na uzima na akatuwezesha tukaweza kufika katika hadhara kubwa hii, hadhara kubwa sana na ni madrasa kubwa sana ya kuelimishana juu ya mambo mbalimbali, hasa katika mambo yale ambayo mwanadamu anayapata au mtu anayapata katika mazingira ambayo kwa hali ya kawaida mazingira yale yakawa kwake kama ni utata, hajui jinsi gani ya kuweza kujitatua, kwa sababu mazingira ambayo ameyapata katika lile tatizo, ikawa anabakia na dua au anabaki, tunasema Waswahili, anabaki anashangaa, hajui wapi aanzie na wapi afikie na wapi anaweza kupita, ili mradi kuondokana na lile tatizo ambalo analo. Tungependa kueleza zaidi katika matatizo haya ya mambo ya kishetani, matatizo ya kisihiri au matatizo ya masila aini au matatizo ya makari mbalimbali ambazo wanazozifanya wachawi katika kumfanyia mwanadamu vita vikubwa, ambavyo vita vile havionekani katika mazingira ya kawaida, mazingira ambayo mchawi anakuja kukufanyia ubaya au jini anakuja kukufanyia ubaya au uadui wowote ambao unakuja katika njia ya kukufanyia ubaya, basi katika hali ya kawaida hayawezi kuonekana yale, kwa sababu wanatumia vitu vya kishirikina na wanatumia majini wakubwa, al-isti'anatu bisafalia, wale majini ambao taalam biasmaihim, wanajua majina yao. Kwa hiyo wanakwenda wachawi au watu wabaya katika pango au katika mzimu, wanakwenda kuwaomba wale ili waweze kukuja wakatumikisha wale mabwana wao, wakakufata kokote ulipo duniani, wakakufata nchi yoyote ambayo upo, wakakufata sehemu yoyote ile, wakakutia madhila usingizini, ukawa hupati raha ya usingizi katika maisha, ukapata mitihani mbalimbali, ukapata misukosuko mbalimbali kwa sababu ya mitihani ambayo ipo. Kwa hiyo sisi tukasema kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kipaji hichi, ametupa elimu hizi za kwenda kukuwafahamisha watu wa ulimwengu kwamba jambo kubwa la madhara ambayo umeyapata, mitihani ambayo umeipata, matatizo ambayo umeyapata na mashetani, uadui, hasadi, mambo hayendi, unateseka katika maeneo mbalimbali ya dunia, basi wa kumwelekea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zake, katika dua zako unaposwali, katika maombi yako unayoomba, basi ukimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna kheri inakuja na kuna shifaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa shifaa ile, tena shifaa ile ukaipata ukashangaa kwa nini ukapata shifaa ya ajabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili jambo liko wazi kabisa, wale ambao wanapata matatizo, wale ambao wanapata mitihani, wale ambao wanapata maradhi, wakimwelekea aliyekuwa haji tena peke yake mmoja, basi Mwenyezi Mungu analeta nusra na wanafanikiwa katika lile jambo ambalo wanalo. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusu mimi mwambie nipo karibu, sababu anajua Mwenyezi Mungu kwamba hakuna ambaye anaombwa mitihani. Tunajua unateseka na maradhi, tunajua unateseka na matatizo mbalimbali, lakini tunakusihi ndugu yangu, tunakusihi kaka yangu, dada yangu. Kwa hiyo tukasema kwamba leo tuelezee katika matatizo haya ya kishetani, tumweleze jini wa makaburi au Kiarabu tunamwita ubadiul kubur, wale mashetani ambao mtu anaota katika ndoto yake yuko makaburini au anazikwa au amekufa au kuna dalili ambazo huyu jini nitazielezea. Ina maana wewe hapo ambaye unaangalia channel hii, ikiwa una dalili hizi, ikiwa una ishara hizi, basi ujue una jini huyu wa makaburi, na huyu ni jini aina gani, na madhara yake nini, na athari yake nini, Kwa hiyo nisikilize vizuri kwa makini uweze kumjua jini wa makaburi au tunamwita ubadi ulkubur. Kwanza kama tulivyosema, aljinni, hawa mashetani, qad qudratun kabira, wanao baadhi ya uwezo. Tunasema baadhi ya uwezo si kama labda wana uwezo mkubwa zaidi ya Allah, isipokuwa wamepewa uwezo kadhaa, na uwezo ule ambao wamepewa ni uwezo unakwenda uwezo ule mpaka kiasi maalum. Kwa mfano labda sisi hatuwezi kumuwaona majini, lakini wao sisi wanatuona. Mwenyezi Mungu anasema innakum la yarawnakum walakinnahum yarawnakum wa qabailuhum, kwamba nyinyi hamuwaoni, lakini wao mashetani nyinyi wanakuoneni, na wana makabila mbalimbali na wana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hawa majini wa makaburi ni majini ambao ni kabila maalum. Kwa hiyo Kiarabu wanaitwa ubadi ulkubur au jini wa makaburi. Kiswahili ana majina mengi sana, ana majina jini wa kaburi, ana majina jini maiti, yani majina ya Kiswahili hayo. Ana majina jina uzi wa sanda, yote majina yake hayo. Ana majina mla watoto, ana majina jini wa kafara, lakini yote hayo ni majina yake kwa sababu ni jini katika majini wakorofi. Kwa hiyo aljinni qudratun ala tashkili wa tasawuri, hawa mashetani wana kudura ambayo Mungu aliwapa baadhi, yani kawapa vitu tu, lakini ile kudura aliwapa Mungu si kama wakamfikia uwezo wa Allah, hapana, yeye ndio aliyowaumba. Kwa hiyo wamepewa vitu fulani. Hapa ni siri na iacha hivi hivi, kuna vitu fulani, lakini ala tashakkala fi sura, hawa majini wanajibadilisha katika sura mbalimbali. Yani jini anaweza akakujia katika ndoto, akakujia katika sura mbalimbali, lakini mara nyingi sana hawa majini wa makaburi wanakuja katika sura za maiti, au wanakuja katika sura ya mtu aliyekufa, anakuja katika sura ya mtu ambaye ashafariki au aliyekufa miaka ya nyuma, au anakuja katika sura ya mtu ambaye wa kwenu wa familia labda, lakini wa miaka ya nyuma ashafariki. Anaweza kukujia kila siku katika ndoto, akakujia ukamwona unazungumza naye, ukamwona umelala naye, ukamwona labda ukaliona kaburi. Na mara nyingi sana anapokuja jini huyu anakuonesha vitu vya ishara ya kifo, au vitu vya ishara ya makaburi, vitu vya ishara ya sanda, vitu vya ishara kwamba wewe mwenyewe unaweza kujiona unakosha umefariki katika ile ndoto ambayo wewe unaota. Hizo ndo dalili, kwa sababu hawa majini ala tashkili wa tasawuri wamekuwa wanajisababisha, wanajifananisha, wana sura mbalimbali za kuja. Lakini huyu jini wa makaburi yeye moja kwa moja anakuja ya sura ya maiti ambaye ameshafariki, ambaye unamjua na usiyemjua. Faqad yatasawiruna fi suratul hayati wal aqarib, hawa mashetani wengine wanajiweka katika sura ya mfano wa nge au mfano wa wanyama mbalimbali. Wa fi suratul khairi wal baqar, kuna wengine wanakuja katika sura ya ng'ombe, sura ya vitu aina mbalimbali. Lakini huyu jini maiti yeye atakuja katika sura ile ambayo ya maiti au ya kaburi au ya mtu ambaye yupo katika maeneo mbalimbali labda ya mauti. Lakini jini huyu lianna aljinn ubadi alqubur, jini huyo ubadi alqubur anakuwa anyara nafsahu fi maqbara au mazbara. Unaweza kuona katika ndoto yako upo makaburini sana, au upo sehemu zile tunaita vishuo vya maiti, yani sehemu ambazo maiti wanakoshwa, basi unaweza kuona sana, yani wewe unajiona sana upo katika sehemu ambazo maiti wanakoshwa. Wakati mwingine katika ndoto unaweza kujiona hata wewe mwenyewe unakoshwa na watu, unajiuliza, ah, jana mimi nimeota nimefariki, au umemwota fulani, au kumuota fulani. Unaweza kumuota fulani amefariki, basi ujue ndugu yangu, una shetani katika majini hawa wa makaburi. Una haki katika dua, ufanyiwe dua hii ambayo tutakwenda kuitaja, dua maalum ya mtu aliyesulubiwa na jini wa makaburi. Huyu ni katika majini wabaya sana ambaye anakuja katika mwili na madhara yake tutakuja kuona katika aina mbalimbali. Inna ahlami almasnu'i tatawaffaq ala sababi almasi, huyu ni shetani ambaye ana ndoto mbaya, yani jini wa makaburi kawaida yake anayeota ndoto mbaya hizi ambazo anazitaja, basi ni sababu kwamba yeye ameota katika ndoto za makaburi. Falau kana almasi bisababi alushaq biha, lakini kuna wengine ambao wanaota katika ndoto wanafanya tendo la ndoa na maiti. Ina maana kuna mtu ambaye ataota ndani ya usingizi wake anafanya tendo la ndoa na maiti aliyekuwa kashafariki. Kuna wale watu ambao wapo katika ndoa, wake zao wametangulia au waume zao wametangulia, lakini usiku anaota mtu anafanya naye jimai sana yule mtu, basi ujue yule ni jini wa makaburi Na alikuja katika njia ile ya sura ya mumewe au sura ya mke, na mke ameshatangulia katika hali mbalimbali. Kwa hiyo hapa lazima ujitahidi, wallahi alazim, kuna mitihani ambayo itakupata katika maisha yako. Jua umesulubiwa na jini huyo wa makaburi, alaika an tualija, lazima ufanyiwe dua maalum katika dua mbalimbali. Wa in kana almas bisababi sihri, ikiwa huyo jini wa makaburi labda alitumiwa na wachawi, manake hawa majini wa makaburi wanaweza vile vile kutumiwa na wachawi. Lakini tujiulize, jini wa makaburini anatumiwa vipi na wachawi, akafanye kazi gani? Jambo la kwanza ambalo analolifanya jini wa makaburi katika kutumwa na wachawi, anasema a'laman tufaku min amri sihri. Jini wa makaburi, jambo la kwanza anatakiwa amuoteshe muhusika yule ambaye kamuingia, amuoteshe vituko vya kichawi. Na maana mtu ambaye ana jini wa makaburi mara nyingi ataona watu wamekuja kaburini pale, kaburi linafufuka lile, anatoka yule maiti, alafu akitoka yule maiti wanazungumza naye, mara ataona mtu amebeba majeneza. Kuna watu wanaota usiku wamebeba majeneza, kuna mtu anaota kabeba jeneza. Ina maana ukiota umebeba jeneza, basi ujue kwamba wewe ni msulubiwa katika majini hawa wa makaburini, na madhara yake ni makubwa sana. Nitakuja kueleza madhara ya huyu jini wa makaburi ana matatizo gani katika hali mbalimbali. Wa baadhi minhum masi, lakini kuna baadhi yao wa mashetani wa makaburi wao wanapiga tu mwili. Maana kupiga mwili, mtu ambaye ana majini wa makaburi anapopigwa mwili wake anapigwa vipi? Anapigwa katika kizazi. Yaani mara nyingi sana jini wa makaburi ni jini wa kafara. Jini wa makaburi ni jini ambaye mara nyingi huwa anakula mtoto. Yaani wale wajawazito wa miezi 6, miezi 7, ikiwa unaota sana makaburi, unaota sana majeneza, unaota sana usiku upo katika maeneo ya kukosha maiti, alafu wewe ni mjamzito, basi ujue kwamba wewe una jini wa makaburi. Na jini wa makaburi hacheleweshi kula mtoto tumboni. Kina mama wengi ambao wana matatizo haya ya jini wa makaburi, watoto wao wanafariki tumboni, au wanafariki siku, wanatoka siku hajafika, au siku ya kujifungua kunakuwa kuna mashakili mbalimbali ya mitihani mbalimbali, kwa sababu jini huyu anakuwa ni sari al-isti'ana bil kufri, anatumwa katika mwili wako au anakuingia. Maana anaingia katika namna mbili, anaingia kwa kupenda, subhanallah, wakati hajaambiwa afanye mambo haya, wao wanatakiwa waishi katika maisha yao, lakini anaingia katika mwili wako au anatumishwa na wachawi kwamba aingie katika maisha yako asababishe. Lakini jini huyo makaburi ayasqutu min maqami ghali, mtu anaweza kuona jini huyu amemtoa katika makaburi ya kila mkoa, makaburi ya kila nchi. Leo yuko Marekani, leo yuko Ulaya, leo yuko Omani, anajikuta yupo katika makaburi ya Tanzania, anajikuta yuko katika makaburi ya Uingereza, anajikuta yuko katika makaburi ya Holland, anajikuta yupo katika makaburi tofauti. Yasqitu ila maqami ghali, anampeleka katika maeneo ya makaburi tofauti duniani. Kwa hiyo hapo kuna dalili mbaya sana ya anguko la uchumi ukiona una dalili hizi za jini huyu, sababu jini huyu anasababisha pesa uikamati, hata maisha yako yanabadilika, hata kizazi chako kinaondoka, na hata mwili wako kama ulikuwa msafi kabisa, hauna mashakili mbalimbali ya kutumiwa sihiri, basi sihiri zinaingia katika mwili, sababu jini huyu anaweza kutia sihiri kwa njia nyepesi mno, sababu anatumia njia sana ya usingizini katika hali ambayo anakuotesha katika maeneo mbalimbali. Lakini amman tajid ta'wil al-ahlam, lakini jini huyu anakuletea ndoto za aina mbalimbali, hata anna ba'd al-masru'ina tajidi yamtamallaka bi'adhmi kutubi tafsiru al-ahlam, mpaka wale wanaoota ndoto za kutisha hizi ndoto za makaburi, mpaka wanakuwa wanaamka asubuhi hawajui nani wamtafute awatafsirie ndoto ile, na wanaogopa kulala, sababu anajua tu mtu akilala jeneza limekuja, anajua mtu akilala yuko kaburini, anajua tu mtu akilala anaona maiti za watu. Kwa hiyo anakuwa anachanganyikiwa katika ndoto ile, inamtia hudhuni ile ndoto. Sababu tunamwambia kuna dua maalum tumeiandaa, na kuna dua ambayo ipo ya kuweza kumuondosha jini huyu wa makaburi, sababu atakuletea madhara mbalimbali. Lakini jini huyu anakuwa ana mambo gani? Ala almasi taji'in, ni shetani ambaye anavaa zile nguo kabisa za makaburi. Yani kusema nguo za makaburi kwa wale ndugu zetu labda Wakristo vitu vyao wa kuzikia, kwa Waislamu vitu vyao wa kuzikia, ni vile vitu ambavyo kwa mujibu wa imani yako, kwa mujibu wa imani yako ni vile vile unavyojiona unavishwa. Kwa mfano wale wenzetu ambao wanavaa suti, wengine wanavaa sanda, yani kwa imani yako, kwa vile vile ambavyo unavyoishi, unaweza kuota hata wewe mwenyewe Umefariki na watu wanakupitia, unawaambia watu mimi sijafariki, mbona mnanizika, mbona mnanizika, lakini uko katika ndoto. Basi wallahi alazim unazikwa katika mambo ya maisha, unazikwa na jini huyu katika mambo ya kifungo, unazikwa katika aina maisha. Au thubani yudai min hadha yadullu ala sabab almasi wa huwa alashiq min aljinni. Lakini wakati mwingine unaweza ukaota katika ndoto labda nyoka yupo kaburini, yani unamuota nyoka yupo katika kaburi, yani nyoka yupo kaburini, hii huyu ili kaburi na pembeni kuna nyoka, basi vile vile ujue yule nyoka ni yule yule jini wa makaburi. Lakini sio nyoka tu, fa in hadha sabab almasi vile vile wal-ihtilafu fi takhsini wa ma'rifati naw' al-jinn dhakaraha. Na unaweza kuona katika lile kaburi kuna labda nge mkubwa, ukaona katika lile kaburi siku labda umemwona simba, katika lile kaburi ukaona mtu ambaye labda ashafariki lakini anatembea. Na kuna watu wameona watu ambao hata njiani wanaweza ukawaona, yani anatembea mtu kishafariki anamuona yule katika soko. Kuna ilitokea kule Zanzibar, kuna mtu mmoja alionekana sokoni lakini ameshafariki. Kwa hiyo ni mitihani katika mitihani ya majini hawa wa makaburi. Kwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili ili aweze kutujalia katika dua hii maalum. Hii dua inaitwa ibtalu ubadi ulqubur, ni dua ya kubatilisha jini wa makaburi, au jini wa kumtoa jini wa kaburi, au jini wa kumdhalilisha huyu jini wa kaburi, akauacha mwili akakuacha na ndoto zako za kawaida. Haiwezekani kila siku wote majeneza, wote watu wamekufa, wote maeneo mbalimbali. Wa fi ahadithi al-Bukhari, na imepoka katika hadithi ya Bukhari ya Umar ibn Khattab kupitia kwa Umar ibn Khattab, ya ibn Khattab alladhi nafsi biyadihi ma laqaita shaytani salika fajaa illa salaka fajaa iluka fajaa. Kwamba hii inazungumza Sayyidina Umar walikuwa wakiogopa sana na majini. Ina maana leo huyu mwanadamu anaingiwa na huyu jini kwa sababu ya kuna vitu ambavyo sisi kama wewe na mimi kuna vitu lazima tuvifanye kama kinga, kwa sababu ili jini aweze kukukimbia lazima upate kinga. Ili jini aweze kutoka katika mwili wako lazima uwe na kinga, na hakuna kinga nyingine zaidi ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu alete miujiza yake, ili Allah alete kheri. Kwa sababu kuna watu ambao wako Ulaya lakini leo wameota wako Afrika kwenye makaburi ya Afrika. Kuna watu wako nchi mbalimbali lakini wanaota wako makaburi mbalimbali. Kwa hiyo hawa lazima tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-sadr daim, kuna dalili nyingine, yashhuru al-insana bisadai daim fi ra'sihi, yani mtu mwenye jini wa kaburi atakuwa ndani ya kichwa chake nywele huwa zinamsimama sana, yani nywele hizi zinakuwa kila kati zinasimama sana, tofauti na mtu ambaye anasubiani au ana majini mahaba au ana majini wa maimuni au tayara. Lakini mtu mwenye jini wa kaburi nywele zake huwa zinapenda kusimama sana, yani nafaa kipindi kwamba nywele zile zinakuwa zinasimama simama sana, akikaa hivi kidogo anahisi nywele zinamsimama, duna ujudu sababi adwi, lakini nywele zinasimama bila sababu. Manake mtu ile nywele zisimame, labda imetokea jambo la hafla, labda umesikia kifo, labda umesikia kitu kimekushtua, unashtuka, nywele zinasimama. Lakini mtu anakaa tu hivi, lakini nywele zake zinakuwa zinamsisimka, maana anakuwa kama kuna kitu kimeingia. Basi huyu ni dalili katika madalili ya jini huyu wa makaburi ambaye anakuja katika maeneo mbalimbali. Lakini walqainati fil juhubi al-anfia wal alam al-asnani, lakini kutetemeka baina mdomo, yani hii midomo yako miwili inafanya kazi ya kutetemeka tetemeka, unatetemeka ukizungumza, unatetemeka, labda ukiingia chooni unatetemeka, ukikaa kazini unatetemeka sana, mikono utakapofanya kazi utie saini, labda kama wewe ni bosi inatetemeka, inakuwa al-anfus wal udhni, yani vitu vyako vinatetemeka, viungo vinatetemeka. Imekusudiwa jini wa makaburini anapenda kutetemesha mwili, yani mwili unakuwa unatetemeka sana, hasa wale kina mama ambao labda wapo wanafanya kazi labda Omani, ukijiona wewe kidogo ukiingia jikoni unatetemeka tetemeka, ukifanya kazi Dubai unatetemeka tetemeka, mwili unakutetemeka, alafu usiku unaota majeneza majeneza, basi ujue huyo ndio jini katika majini wa makaburi. Lakini ashurudu daim, lakini dalili nyingine, daimatan tarau sharaba dahaban duna mashkhalati au almashkhalati alghaliya, yani mtu kuona mashaka yanazidi kupandiana, yani mtu ambaye anajini wa makaburi kwamba leo kaota kaburi, kesho kaota mtu anazikwa, kesho kaota kuna jeneza, na hata pale mtaani panaweza kutokea vifo, lakini yeye akaviona ndani ya ndoto. Yani unaweza kuviona vifo ndani ya ndoto, si kama labda ana uwezo, hapana, ule ni mtihani tu, anayeua ni Allah.
Kullu nafsin dha'iqatul mauti, ani huwa ni Allah, lakini kwa ule ukorofi wake yule jini anakuja katika ule mwili, anamuonesha, anajifanya kama anampa uwezo kwa yule bwana mwanadamu, anamuotesha kama mimi ni jini wa makaburi, na kuonesha fulani atafariki leo mtaani, kutakuja maziko leo, nani atakufa. Wallahi alazim, watu wengi wamepotosha kwa hapa, wanaamini, wana imani eti wao wana nguvu za kujua panatokea msiba. Hawajui kwamba wana shetani wa makaburi, wana huyu uzi wa sanda, wana huyu buibui, wana huyu umba ulkubur. Na huyu mahali al-kubur ni katika mashetani aina gani? Anasema huwa mahali al-kubur yanqiduna an-nara wa yara ashkhasan bi saffin arabi, kwamba huyu ni shetani ambaye anaweza kuja katika njia ya Kiarabu au ashqarin ajabia, au akaja katika sura yale maguo yale yake yanayovaa, au kasrun makfdhua, au akaja katika nguo ambazo zinanuka sana. Yani shetani wa makaburi anakuja anamnuka sana, yani mwili unakuwa unatoa harufu sana. Yani wewe mwenyewe katika ndoto umelala unahisi zile harufu za maiti, na kuna watu wengine ambao si katika ndoto, yani mtu akikaa tu anahisi karafuu maiti, anahisi kama vitu vya maiti maiti. Na kuna watu hawawezi kwenda mazikoni. Yani tuangalie, kuna mtu kafiliwa fulani hawezi kwenda mazikoni, yani wewe ukiona maziko huyu hawezi, au likipita jeneza katika mbele ya macho huwezi kulitizama na jeneza linakushughulisha sana, basi ujue una jini katika majini ya makaburi. Kuna watu leo makaburini hawaendi, na akienda kaburini atapandisha jini huyu, atadai kwamba huyu ametolewa kafara, sijui hapa pana wachawi, mie jini huyu, hakuna maiti hapa, kuna uchawi. Basi wewe ujue ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa na ana shetani hili la makaburi. Misiba mingi imeharibika, misiba mingi yametokea matatizo kwa sababu ya jini huyu. Mtu anakwenda msibani, anakwenda vizuri, anatiania, akifika msibani tu yule jini kwa vile hataki makaburi, sababu huyu jini wa makaburi ana sifa moja, hapendi misiba. Yani yeye misiba hii inaichukia. Kwa hiyo mtu anachukia msiba, akaenda mtu msibani anakuwa anachanganyikiwa, anatamani aondoke, anatamani maziko yaishe, aondoke, limradi yule jini hataki kaenda pale. Yeye anataka mfanyie vituko tu usingizini na kumharibia maisha katika hali mbalimbali. Wa in kana almass bisababi al-a'da'i, lakini ikiwa jini huyu amekuja kwa sababu ya uadui, ina maana kuna jini huyu wa makaburi anaweza kuletwa kwa uadui, uadui wa maisha, uadui wa masomo, uadui wa familia, uadui wa kazi, uadui wa kizazi, anaweza kutuma jini huyu. Sasa lakini katika jambo kama hili tumesema kwamba hiyo ndo katika dalili yake ambayo kubwa katika kuwa mtu atamani katika maeneo ya maziko au maeneo mbalimbali. Lakini vile vile kuna al-ahlami al-mufazaa, kuna ndoto za fadhaa. Nikisema ndoto ya fadhaa ni ndoto ya kushtua, ndoto ya kushtuka, umelala usingizini, unaamka afla, unaona labda nyoka na unaona sasa nyoka anamalizia katika ukuta, unaamka usingizini unaona labda watu wanakufuata katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hizo zote ni ndoto za shetani huyu wa makaburini. Lakini antakuma wayamshi wa huwa naim, yani mtu kusimama katika usingizini hali ya kuwa anatembea. Na mara nyingi ukisimama usingizini unatembea. Kwa mfano labda mtu kalala lakini akaamka usingizini, yupo usingizini lakini akaona anatembea, na kweli akawa anatembea kweli, mwisho anagonga mpaka mlango, watu wanashangaa, mbona huyu kalala lakini anatembea? Wanamwamsha, wewe vipi, mbona unatembea? Ukimwamsha hivi, niko usingizini tu, basi ujue una dalili katika dalili ya huyu shetani mbalimbali. Kwa hiyo mtu kama huyu lazima kuna dua maalum afanyiwe, kuna aya maalum aombewe. Qur'ani yote ni shufaa, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaatun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hiyo Qur'ani imewekwa ili kuweza kutoa shifaa kwa watu, kuombea. Qur'ani inaonya, Qur'ani inaahidi mambo mazuri kwa waja wema, inaahidi mambo mabaya kwa watu wabaya, lakini vile vile ni ponyo juu ya maradhi na mitihani mbalimbali, kwa sababu Qur'ani ndio imemaliza kila kitu. Kwa hiyo mtu kama huyu anatakiwa afanyiwe kisomo maalum. Hichi ni kisomo ambacho anaweza kufanyiwa, na labda utajiuliza, labda mimi niko mbali, lakini naota dalili hizo, jini makaburini naye, naota makaburi, naota nazikwa, naota misiba. Je, shekhe tutasaidiaje? Basi zipo njia za kuweza kukusaidia katika hali mbalimbali. Cha muhimu tuwe nitafute kupitia kwa namba yangu, alafu tuzungumze. Unajua watu wanashindwa kwamba hebu wewe unaponifuata mimi, tunazungumza, tunajadiliana jinsi gani ya kufanya na mbinu gani ya kupita ili wewe uondokane na mtihani ambao unao, sababu sisi tunajua mtihani ule, ili kuondokana basi kuna vitabu mbalimbali vimeandika tupite njia gani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuomba katika dua ile. Kwa hiyo mtu huyu nitaonesha kwa ufupi tu namna gani, jinsi gani Tunaweza kumsaidia katika hali hii ya matatizo ambayo anayo ya huyu jini wa makaburi. Kwanza, jini wa makaburi ni katika majini ambao kafir, majini wa kikorofi, majini alladhina kanu yaabuduna alqawaqib as-sayyara. Hawa ni mashetani ambao wanaabudu sana nyota, na ndio maana majini wa makaburi wanakuwa yasjuduna lilkuburi, wanasujudia makaburi, wanaabudu makaburi. Yani wao sababu majini wamegawika katika maeneo mbalimbali. Minhum man yamshi ila alhawai, kuna mashetani ambao wanatembea, mashetani ambao wanaishi baharini, mashetani hawa wanaabudu makaburi alafu wanajisababisha wao maiti maiti maiti, ni majini maiti maiti. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtu kama huyu lazima afanyiwe dua maalum, achukuliwe mgonjwa huyu awekwe sehemu maalum iliyokuwa safi, sehemu ambayo haina najisi yoyote. Kama utawekwa kitu chini kama mswala, kama busata, kiliwe safi, halafu anafanyiwa dua maalum. Dua hiyo ni dua maalum, anaambiwa atie udhu, anatia udhu wake vizuri, anaelekea kibla. Baada ya kuelekea kibla, anafanyiwa dua maalum. Na katika dua ambayo anaweza kufanyiwa dua ya kwanza, basi al-idhan wal qada'i, lazima afanyiwe dua ambayo ya kwanza, kwa mfano kama zile aya ambazo zinazoleta ule yani zinazosema katika mambo ya Qur'ani, zinazolenga yani kama zinazomlingania mtu katika uwezo wa Allah. Yani kuna aya ambazo zinazomlingania mtu katika ule uwezo wa Allah. Qur'ani yote ni shufaa. Hata ukiangalia katika kitabu cha Minnatur Rahmani fi ba'd asrar min al-Qur'ani cha ule shekhe, ameziweka zile aya kama hizi aya ambazo zinanyanyua ufalme wa Allah, aya hizi zinaonya jahannam, aya hizi zinaonya labda kuna pepo, yani zimewekwa katika mbalimbali. Kwa hiyo na wewe yule msomaji au yule tabibu, anatakiwa mtu ambaye kaathirika juu ya maradhi ya jini wa kichawi, kuna aya al-idhan wal-qada'i, zile aya maalum za kuweza ayatul adhana zinaitwa aya maalum za kama kumvuta inavyoadhiniwa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana ile. Basi na hizi aya ni kama unamuadhinia, yani hizi aya unamsomea, mfano kama utaziambatanisha moja kwa moja, unasoma aya hizi ili yule mwenye jini sasa ajue kwamba tayari sasa kwa maana itwa kwa uwezo wa Allah niweze kuhudhuria, niweze kutoka katika mwili huu. Aya kwanza unaweza kusoma inapatikana katika Suratul Baqara. Hii katika Suratul Baqara aya 102. Sema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hapa umekaa katika sikio lake la kulia unaisoma hii aya mara 37. Mara ngapi? 37. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Maana yake hawawezi wakamdhuru mtu, hawawezi wakafanya uchawi isipokuwa apate amri kwa Allah. Kwa hiyo unampa indhari yule jini, hata kama kayafanya yale, basi huyu mwanadamu ambaye anaota majini, anaota vitu vibaya, huyu mwingia mwilini, hana uwezo isipokuwa apate uwezo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aya nyingine waqala fi adhana, na kuna aya nyingine am lahum shuraka am lahum sharaqu shara'u lahum min ad-din ma lahum ya'dhana bihi Allah. Hiyo ni suratu katika suratu Shuara. Hii aya unaweza kuirudia mara 37. Am lahum shuraqu shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan billah, unairudia mara 32. Aya hiyo vile vile utaisoma katika shikio lake, katika suratu Shuara hiyo, katika shikio lake la kulia. Lakini vile vile inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Suratul Ahzab aya 53 kuendelea mbele, Suratul Ahzab hiyo unaweza kusoma mara 37 tena. Lakini kuna aya nyingine, wama arsalna min rasuli illa liyuta'a biidhnillah. Unaona hizi aya zinaleta biidhnillah, kila aya biidhnillah, kwa uwezo wa Allah, kila aya Allah mkubwa biidhnillah. Wama arsalnaka min rasuli illa liyuta'a biidhnillah. Hii vile vile unairudia tena, wama arsalnaka min rasuli illa liyuta'a biidhnillah. Msomee jini wa makaburini aya hizi, wala usipate tabu kuhangaika kwa waganga. Soma sura hii, soma aya hii, rudia mara 35, kila aya Fanya mara 35 alafu itoe kwa sauti ya saidi, usimuumize katika sikio lake la kulia. Sura nyingine, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatun ala usuliha fa bi'idhnillah. Subhanallah, hiyo ni Suratul Hasri aya 51. Hizi zote aya hizi biidhnillah, kwa uwezo wa Allah, sio uwezo wangu wala uwezo wa wewe mgonjwa wala uwezo wa shekhe. Aya zinasema kwa uwezo wa Allah, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatun ala usuliha fa biidhnillah. Narudia tena aya hiyo inasema ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidhnillah. Suratul Hasri, irudie hiyo mara 37 ndani ya sikio lake la kulia. Lakini sura nyingine, faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn, hapo faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn, hapo unaonyesha uwezo wa Allah kwamba aliumba mbingu na ardhi katika siku mbili tu. Mbingu na ardhi hizi duniani, siku unamwonyesha yule jini kwamba wewe umemwingia mtu huyu, lakini huna uwezo zaidi ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Fussilat inapatikana hiyo aya, katika suratu Fussilat nataja mpaka sura. Ukisoma yote ni vizuri, nakwambia zile aya, lakini ukisoma yote ni vizuri. Lakini vile vile so idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, akitaka neno lake Allah basi kuwa litakuwa. Hiyo ni suratu Al-Imran, utairudia sura hiyo mara 173. Tairudia tena, idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Unairudia aya mara 172. Na maana hiyo aya utachukua tafsiri yako vizuri, umekaa na yule mgonjwa, au kama mgonjwa hayupo, yuko mbali, basi umekaa na jina lake yule mgonjwa, unachukua jina lake mgonjwa, kama yuko Ulaya, yuko Marekani, yuko Burundi, yuko Kenya, unamsomea dua ile maalum. Lakini vile vile kuna aya nyingine katika suratul Isra yanasema hivi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Unairudia hii mara 37. Anasema Mwenyezi Mungu amekuagiza Mtume Muhammad usiabudu isipokuwa yeye Allah. Ina maana yule jini unamuonya, unamkataza, unamwambia na kuna uwezo wa Allah. Ina maana aya hizi zimechanganya katika mambo matatu. Angalia uwezo wa Qur'ani, wallahi alazim. Watu wako wapi jamani? Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni shifa, Qur'ani inaonyesha matatizo. Hizi ndo Qur'ani, hapa hakuna herizi wala hakuna sijui kitu gani wala hakuna kufanya vitu vya ajabu. Hii ni Qur'ani peke yake ni tosha kumponya mgonjwa, kumuonesha mtihani mbalimbali. Lakini kuna aya nyingine inapatikana katika suratu Yunus, wayabuduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah wayabuduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Aya manake wanasema kwamba wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanasema hawa tunawaabudu ndio waombezi yetu sisi mbele ya Allah. Ina maana yule jini si anaabudu makaburi, yule shetani ametumwa kwenye makaburi, anaamini kaburi la mnufaisha. Unamwambia hilo kaburi sio ibada, wewe ni jini tu katika majini wabaya. Ina maana msomea hii aya irudie sana hata mara 100. Kuna binti moja nilimsomea kisomo hichi, walillahi alhamdu, alipiga makelele mno. Nililipanga hizi aya nikamsomea aya hizi, wallahi alazim, alipiga makelele mno sana, alipandisha jini, alafu alilala kama maiti. Akasema da, shekhe imekuwaje? Kama ndio, wewe tulia tu. Na ubaya yule jini alidai ati nimfunike sanda. Subhanallah, nikajua kwamba huyu katika majini wale watafuta majini maiti. Kwa hiyo ni katika sura Yunus inapatikana. Lakini vile vile kuna aya nyingine inapatikana katika sura Shuara, inasemaje? Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li ila rabbil alamin. Allahu akbar. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamin fa innahum aduwwun li ila rabbil alamin. Tumeniambia nini mnaabudu nyie? Mnaabudu kitu gani nyie? Mnaabudu nini? Mnaabudu vitu ambavyo Havifai. Wanasema sisi tumevikuta wakiviabudu watu wetu waliopita. Na maana mtu ukimwambia toka katika shirki njoo katika dua, anasema hapana bana, mimi siwezi kuja katika dua kwa sababu mimi baba yangu mama yangu ana jadi yao, kwa hiyo nitakiuka jadi. Mtume anaambiwa fa innahum aduwwan li ila rabbil alamin, basi huyo anayemwabudu huyo kinyamkera huyo jini, basi huyo ni adui yako wewe na kwa Mola aliyekuwa wa haki si mwingine ni Mwenyezi Mungu. Wallahi aya hii nilipomsomea ule binti katika sikio lake nilipoitaja hii, alipiga makelele akasema labbaika ya shekhe, labbaika ya shekhe, labbaika ya shekhe. Ina maana kweli majini Qur'ani wanaijua, wanaisikia, wanaielewa, lakini wanafanya ukorofi tu ili mradi. Lakini sasa mtu anatakiwa sharti awe ana nguvu, sharti apambane nao, sharti apambane na uchawi, apambane na uadui, na vile vile awe ana elimu. Sababu bila elimu mambo haya ni mtihani. Utakapokuwa huna elimu unakaa tu kukusanya watu, unafanya hivi bila elimu ni mtihani. Haya mambo yanahitaji elimu pana. Na mama sisi tunasema elimu ambayo Mungu ametupa chochote japo kidogo, balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Lakini elimu hii tunakufikishia wewe ambaye tunajua unateseka Ulaya, unateseka Marekani, unateseka Holandi, unateseka Arabuni, nchi za Asia. Tunakwambia wallahi alazim, nafasi yako kumrudia Allah, nafasi yako kukufanyia dua ili ukafanikiwa katika kheri ambayo unakuwa. Hiyo ni aya katika sura Shuara. Lakini kuna aya nyingine inapatikana katika sura Mumtahina. Sura Mumtahina kuna aya qad qala lakum uswatun hasana في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. الله أكبر. Wallahi wallahi ni raha mno kubwa sana. Yani hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anaelezea watu kwamba amekujieni mtume alikuwa ni mbora vile vile. Hapa aya kwanza ametaja sifa za Mtume Muhammad, qad qala lakum fi uswatun hasana, amekujieni mbora, huyu mtume ni mtu mbora. Lakini fi Ibrahim walladhina ma'ahu, lakini huyu mtume anatokana na mambo ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa si mshirikina, alikuwa hapendi waganga, lakini na watu walioamini. Idh qalu liqaumihim, aliposema kuambia kaumu yake, inna bura'u minkum mimma ta'budun, mimi najikinga kwenu nyinyi kwa vile mnavyoviabudu. Ina maana Nabii Ibrahim yeye ameacha kuabudu mila za kipindi kile, baba yake anaabudu masanamu, akasema namwabudu Allah min dunillahi, mnamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, kafarna bikum, mimi haya si hataki, mnakufuru na Mwenyezi Mungu anilinde na uadui ambao mnaofanya wenu. Vile vile Mwenyezi Mungu amesema kwamba aya hii la astaghfiranna, kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim alitaka nitakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu baba yangu alipotoka. Aya hii utaitaja kwa nini? Kwa hii imewekwa hii kwa sababu hawa mashetani wanafuata mila fulani, yani mtu shetani fulani anafuata mila ya kinyamkera. Kwa hiyo ile mila unamwambia yule jini kwamba mila yako wewe ya Uislamu, mila yako imwachie huyu, ondoka kichwani mwake. Kwa hiyo utaisoma aya hii mara 35. Lakini kuna aya nyingine ambayo utaisoma hii maarufu sana katika sura Yunus, wa in kadhabuka faqul li amali lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Hii aya imekuwa ya kiburi kabisa. Yani hii ni aya ambayo yule jini akiwa kiburi, yule jini kama hataki kupandisha, hataki kutoka, basi unamwambia wa in kadhabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'maluna. Ikiwa wewe ni kiburi, ikiwa wewe ni nyinyi mnafanya viburi mashetani, basi mimi najikinga kwenu, mimi na amali zenu za Uislamu, na mimi ni shekhe namsomea huyu, na wewe una amali zako. Hiyo hapo unasoma aya hii kwa nguvu kabisa, na ule jini wallahi ukisoma aya hizi, huyu mwenye jini maiti, huyu mwenye jini kiburi, huyu mwenye jini uzi wa sanda buibui, wallahi alazim mwili wako ndani ya siku 7 kisomo hichi kama unamfanyia mtu, au siku 14, maana uchache ni siku 7, wingi ni siku 14 au mwezi mmoja na nusu. Anaweza kusomewa mtu kisomo hichi mwezi mmoja na nusu katika aya mbalimbali ili aondokane na jini mbalimbali. Lakini kuna aya zipo nyingi mno. Leo tunataja zile aya tu ambazo unaanza nazo katika ile dua mbalimbali. Lakini kuna aya katika Suratul Furqan. Katika Suratul Furqan kuna aya wa huwa alladhi arsala ar-riha bushra baina yaday rahmatihi. Alafu hii ni aya ambayo utairudia mara 35. Lakini kuna Suratul Ahzab vile vile, Inna arsalnaka shahidan nimeshaitaja, lakini kuna suratu Nuh, inna arsalna nuhan ila qaumihi inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula Allahu yastafa min almalaikati rusula min an-nasi hapa waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari likulli ja'alna minkum shir'an wa minhaja wama ja'ala Allahu min mahri wala sabari wala dhilla wala halam. Hizi ni aya ambazo tumezitaja, utaweza kuzisoma katika kile kisomo cha kumwanzia. Hizi ni aya ambazo anazoanziwa mtu ambaye ana jini wa makaburi. Lakini tuachie mbali na aya, tunakuja mbali na aya ambazo umeanza kuzisoma katika kisomo chako hicho, lakini vile vile kuna dua maalum ambayo dua ile unamsomea baada ya kumaliza zile aya maalum ambazo umezisoma. Lakini dua ile ni dua maalum ya kuondosha ile hasadi ambayo anayo. Na leo sina muda kuelezea sana dua ile kwa sababu hii ni dua ndefu mno, na vile vile dua ile tumekwenda kuifanya, tumeenda kuipiga kopi ili mradi watu tutakapoisoma dua ile, na ninahofia vile vile kwamba yule ambaye anatizama channel yangu hii, wengi wananipigia simu, shekhe, tukiangalia channel yako tunapandisha majini, kesi zimekuwa nyingi sana shekhe, tukitia phone tukisikiliza tunapandisha majini, shekhe, tunaomba shekhe basi tupate hiyo tiba. Kwa nikasema kuna dua inaitwa ibtalu as-sihri ubadi al-qubur. Kuna dua ya kubatilisha jini wa makaburi. Dua ile unaanza kama nilivyosema hizo aya mbalimbali, lakini vile vile kuna mambo yake hapa maana nataka kuyataja, lakini ninahofia kwamba mtu anaweza akapandisha katika hali mbalimbali. Kwa hiyo nikuomba ndugu yangu ambaye unaangalia channel yetu hii, tupo sisi kuweza kukusaidia wewe katika mtihani ambao unao. Kwa nini wote majeneza? Kwa nini wote makaburi? Kwa nini uteseke na maisha? Kwa nini mimba inachukuliwa na jini wa makaburi? Kwa ningekuomba uje katika namba zangu WhatsApp na unipigie. Watu wengi wanakuja WhatsApp, Sheikh salamu alaykum, naomba tiba. Hapana, tuzungumze. Na una namba, nipigie simu, zungumza, nipigie kwa njia ya WhatsApp au nitumie message. Na tunaanza kupokea message baada ya kuona clip tu. Basi wewe njoo WhatsApp nipigie, shekhe, nimeona nahitaji mimi huyo jini wa makaburi ananisumbua, basi nitakwambia tupite njia gani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna dua ambayo inafuatia dua hii, sitaki nisome hapa kutokana na hali mbalimbali. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba, tunaendelea kuambia wale watu ambao tarehe 27 kuna dua yetu waendelee kujiandikisha, lakini vile vile tunazidi kuambia wale watu ambao wenye matatizo sugu, wana mitihani sugu, waweze kufika pale kituoni kwangu Vikindu. Pale Vikindu, panda gari wewe, shuka Vikindu stendi mwisho. Ukifika Vikindu stendi mwisho, ulizia kwa Juma Kipofu au kwa Sheikh Salum Damba. Wale watu wa Tanzania ambao wanaangalia chaneli hii, mimi napatikana Tanzania, napatikana Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Wewe panda gari, shuka Vikindu mwisho wa stendi. Kama unatokea Kariakoo, unatokea Mbezi, unatokea maeneo yote, wewe panda gari, mwambie akushushe Vikindu stendi mwisho. Ukifika Vikindu stendi, wewe ulizia tu kwa Sheikh Salum Damba, kwa Juma Kipofu. Nataka niende kwa Sheikh Salum Damba, kwa Juma Kipofu nikazungumze naye. Mimi natoka mkoani, nimekuja kumfata. Mimi natoka nchi mbalimbali, nimekuja kumfata. Mimi natoka maeneo ya mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam, namfuata Sheikh Salum Damba. Wewe panda gari, shuka Vikindu. Na umeshuka Vikindu hujanipata, basi piga namba ya simu hapo ambayo inapita, au ambaye mwenye bodaboda nipeleke kwa Sheikh Salum Damba, kwa Juma Kipofu, Maguruwe, wilaya ya Mkuranga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.